Mwenyezi Mungu alivyoumba ndoa alisema iwapo mtu atatoa talaka mbingu zinatikisika, kwamba talaka sio jambo linalompendezesha au analolipenda Mwenyezi Mungu. Sisi wengine wote tutaingia kwenye talaka, lakini lazima tufahamu kwamba talaka ni jambo ambalo liko mwisho zaidi. Ndio maana kumesemekana kwamba kuna shura, kuna vikao, kuna majadiliano, kuna kutengeneza mazingatio watu wa kubaliane. Lakini ikifikia kwenye talaka, sawa, imeshindikana, tumefanya jitihada zetu hazijafanikiwa, haya tunaweza kwenda kwenye talaka. Lakini wewe kama mume, mambo gani ukiyaona kwa mke wako unasema hii ni deal breaker, ameshaharibu huyu, sasa siwezi kwenda naye tena? La kwanza kabisa ni usaliti uliokithiri. Kama mke amekusaliti zaidi ya mara moja, amekusaliti mpaka amekusaliti tena, mpaka unafikia hatua usaliti unaletwa mpaka nyumbani kwako, ufahamu wazi kwamba hii sasa imefika mwisho. Katika kusaliti umeongea sana, umeita vikao sana vya usuluhishaji, lakini mke huyu amegoma kuacha huu usaliti. Hapa sasa, hapa ndo unatakiwa ufahamu kwamba sasa imefika wakati inabidi wewe mwenyewe ufanye maamuzi ya kuacha. Lakini jambo lingine, utakapomkamata mwanamke pamoja, una vithibitisho kwamba amekuwa mshirikina. Aidha anakufanyia wewe ushirikina, anafanyia watoto, anafanyia watu. Wewe ukapata mpaka vithibitisho kwamba mke huyu sasa amekuwa mshirikina, aidha wa kutoka kwenda kwa waganga au yeye kuharibu watu, yeye sasa ndio mchawi mwenyewe. Kapata mpaka vithibitisho. Lakini kuna wengine wanafumania wake zao, wanawekea madawa kwenye chakula. Na mwingine anamkuta mke mpaka amefikia hatua mke anaweka dawa chini ya mto wa mume au anaweka dawa chini ya kitanda. Sasa utapofika hapa na mwanamke ujue tayari ameshakengeuka. Kwanza ameshakuwa jahili kwamba sio muumini tena, lakini pili, kama amefikia hatua ya kukekea dawa ya kuendea wewe kwa waganga au ya kudhuru watu, wewe kitu kidogo atakudhuru wewe, atadhuru na watoto. Kwa hapo sifa za kubaki mke wako zinazidi kupungua. Lakini pia kuna hali nyingine, utakuta mke ameanza kudhuru. Umegombana naye kidogo, mke anachukua kisu anataka kukuchoma. Mke amegombana na wewe, anachukua watoto anawapiga, anawaadhibu. Ukija mtoto kachomwa moto labda mdomoni au kachomwa moto na kisu, ukiuliza anakuambia huyu ni mtundu sana. Hasira yake ameanza kuumiza watoto, ameihamishia kwa watoto. Uende tu moja kwa moja ukafahamu kwamba mke tayari ameshakuwa mnyama huyu. Unaweza ukatishia aidha kumwacha au ukampa talaka moja kwa ajili ya kujirekebisha. Tutazungumzia zaidi hapa kwenye kuadhibu watoto. Adhabu za watoto zinajulikana na kutokana na makosa ya watoto pia yanajulikana. Lakini pia mtoto atakapokuwa amefanya kosa, kama mzazi, hasasa kina mama hapa ndo nasema nao, wewe unatakiwa ufahamu kwamba kwanza kabisa kabla ya kosa huyu ni mtoto. Kwa hata adhabu ambayo utaenda kutoa, adhabu hii iwe ya kitoto. Mtoto ameenda dukani na 500, kwa bahati mbaya akaipoteza. Wewe ukichukua kisu ukamchoma au ukachukua mkaa ukamchoma mkaa wa kwenye mkono, haya maumivu anayoyapata kwenye mkaa wa kuchomwa moto na 500 aliyopoteza, ipi na gharama? Na yeye kupoteza fedha akienda dukani na wewe kumchoma, uhusiano uko wapi? Haya, umegombana na baba yao, baba yao anakusumbua sana, baba yao anakupa muhali, huna raha. Ukichukua watoto ukawapiga, ukawaita watoto mna vichwa kama shangazi zenu, yani hapa wewe unapata wapi stara? Kuna watu wengine wanafahamu kwamba shangazi zao ni wabaya kwa kusikiliza maneno kila siku kutoka kwa mama zao. Uso kama shangazi zake, kichwa kibaya kama shangazi yake, muone muone mwendo wake, nitege kama mjomba wake. Sasa watu wanafahamu kwamba mjomba hana hadhi, shangazi hana hadhi. Hata kesho na kesho kutwa ukimwambia amsaidie au amfae shangazi yake, hawezi kumfaa, kwa sababu toka nyumbani wakati anakuwa ameshaonyeshwa kwamba shangazi yake ni kitu ambacho hakina thamani, ni mtu ambaye hana thamani.
Sasa wewe mke, ni marufuku au ni vitu ambavyo havipendezi kuhamishia ugomvi ambao uko nao na mume wako kwenda kwa watu wengine ambao hawahusiki. Kwa sababu tukubali au tukatae, lakini watoto japokuwa na utoto wao, lakini memory zao ni nzito sana wanakapokuwa wadogo. Kwamba yale mambo ambayo unamfanyia akiwa yuko mdogo, baadaye yanakuja kujirudia katika maisha yake. Na yeye hukumbuka. Wewe utasahau kama ulisema anti yake ana matege, lakini yeye atakumbuka. Kila anti yake akija atamwangalia, matege yako wapi? Au hivi atembeavyo hivi ndo matege, na maana hata mimi hivi nitembeavyo siko sawa. Ataanza kuwa anajishuku yeye mwenyewe. Wenzake wakimwambia tembea atakuwa anaogopa, ashaambiwa mimi siwezi kutembea, natembea vibaya kama shangazi yangu. Kwa ngoja tu nikae. Naona. Sasa hii ya kupoteza confidence baadaye itakuwa na madhara sana kwa mtoto kuliko wewe. Au wale ambao wanaita watoto bwege. Wewe naye simbuzi tu, watoto wanawaita hayawani. Sasa haya mambo ni madogo madogo, lakini yanakuja ukija kuangalia mzizi wake ni wewe na hasira zako wewe na mume wako, mpaka unakuja unaharibu watoto na kuadhibu watoto namna hii. Ama kosa la nne ambalo litakufanya wewe moja kwa moja umwache mkeo ni pale wewe heshima yako kama mume inapoondoka. Wewe ni mume, unabidi kwa vyovyote vile usikilizwe. Hata kama unayoyasema hayana akili kwa kipindi hicho, mke wako ana akili kuliko wewe, inabidi akusikilize, afanye, halafu baadaye aje kukutaarifu kwamba bwana, nimefanya, lakini katika lile jambo nimeongezea zaidi kwa sababu nimeona itatufaa zaidi, au nimeacha kufanya kwanza kwa sababu mimi nina fikra. Unaonaje katika ile fikra yako tukaongezea kitu fulani? Au unaanza kufanya, kukuta umeanza kufanya, lakini katika kule kuanza kwako kufanya unamuongezea fikra ambayo wewe unaona kwamba itajenga. Lakini mume akisema msitoke nyinyi, wewe unaenda kinyume chake. Akikwambia tulia, wewe unafanya kinyume chake. Usiende kwenye shughuli za vigodoro, wewe unafanya kinyume chake. Usitoke bila stara, wewe ni kinyume chake. Sasa kama umeona mke unamwambia aache mambo ya duniani, awe muumini, anaswali, hataki kufanya haya, yeye kikundi chake ni cha wenzake na wao kazi yao ni kwenda kwenye vitu ambavyo havipo katika utamaduni au mustakabali wa dini. Pia hichi kipengele ambacho kimefika, wewe inabidi ukae mbali na huyu mke. Lakini kubwa kabisa, kama mke huyu ameshindwa kuwa mtiifu kwako katika swala, naambia mke wangu swali, mke wangu funga, Ramadhani nzima hafungi, toka umemuoa haswali, au anaswali tu ukiwepo, au ukiwa haupo haswali. Unaweza ukaanza kwa kumtishia kwamba bwana, kama uswali mimi nitaoa mke wa pili ambaye anaswali. Lakini pia ukaona kama hasikii ukaoa, ukaona bado pia umeoa bado hakusikii, na inaswihi kabisa umwache, kwa sababu kama mtu haswali sasa wewe utahisi kwamba atalea watoto wa aina gani kama mtu ambaye haswali. Lakini kama mtu ambaye hamwamini au hamwogopi Mwenyezi Mungu, unahisi wewe atakuogopa ambaye anakuona? Asiyemuona aliyemuumba hamwogopi. Wewe ambaye ni mume wake unahisi ataku. Ama jambo la tano ambalo wewe litakusababishia kama mume useme kwa heri na huyu mke ni mke binafsi ama selfish. Mambo yote mnayoyafanya baada ya ndoa ni kwa ajili ya familia, ni kwa ajili ya watu wote wawili. Lakini pale utakapogundua kwamba mke wako amekuwa akifanya nyuma ya pazia mambo ambayo yalitakiwa yawe ya familia bila kukuonyesha au bila kukupa sababu maalum kwa nini anayafanya, hii ni tiketi ya kwanza ya wewe kumshuku huyu mke. Lakini kuna mke ambaye anakukopesha fedha kwa ajili labda ya kununua eneo lenu kwa ajili mnataka kujenga. Lakini ghafla unashangaa baada ya wakati fulani ule mke anakuja kukudai, oh, ile 200,000 niliyokupa uongezee uwanja, kisa mmegombana hapo, sio kwa sababu mna raha, mmegombana. Ile hela nilokupa kwa ajili ya kuongezea uwanja, hebu irudishe hela yangu. Sasa unafahamu tu kwamba huyu hana maslahi ya kwenye hii nyumba. Lakini pia mwingine amekupa hela kwa ajili ya watoto ambaye ni watoto wake pia, labda ada amekuongezea kidogo, na yeye unajua kwamba ana uwezo wa kukuongezea, si kama labda amekopa, ameitoa na yeye ana haki ya kutoa kama mama yao, lakini anakuja na kudai, yeye niliwalipia watoto wako ada, yani sio wake tena kwa sababu umegombana. Niliwalipia watoto wako ada 300,000, naomba unipe 300,000 zangu tena sasa hivi, sivyo mimi na wewe tutagombana. Sasa watoto ni wangu mimi na wewe, na hii nyumba ni yangu mimi na wewe. Lakini wewe ukitoa 300,000 ambao mimi katika 300,000 mimi nimetoa 3,000,000, mimi siumii, lakini wewe unaumia. Na hawa watoto ni wangu pamoja na wewe. Na si ajabu labda hawa watoto baadaye wakaja kukufaa wewe kuliko watakavyonifaa mimi. Sasa kwa nini wewe unakuwa mbinafsi hata kwa watoto wako?
Yani ikitokea ugomvi tu, mke anaangalia kwanza maslahi yake, haangalii maslahi ya familia. Anakufanyia vitu ambavyo unaanza kuhofu kwamba sasa huyu kama anaweza akagombana tu na mimi kidogo kwa ajili ya jambo hili, vipi ikiwa jambo kubwa atafikia hatua gani? Sasa mambo ya ubinafsi ni mambo ya hatari sana, hasa kwenye familia, yani kwenye ndoa, kwa sababu kama mtu anaweza kuwa mbinafsi dakika chache tu baada ya kugombana, vipi siku ambayo wewe ukiwa umefariki atasaidia kweli jamaa zako? Au unaongea naye ashakutajia kwamba wewe utakufa, oh, bora ya majina yote uandike majina yangu mimi, kwa sababu wewe ukifa sisi tutasumbuliwa. Wewe umejuaje kama mimi nitakufa? Je, kama wewe ukifa kabla yangu? Au umefanya kosa kidogo unamsikia anaropoka, wewe unaniudhi sana, mimi ngoja kuna siku tu nitakuua wewe mwanaume wewe. Una siku nyingi, mimi nitakuwekea sumu ufilie mbali. Sasa ndugu yangu mimi nimekuuzi tu kidogo mpaka wafikirie unataka kunitilia sumu kwenye chakula, mpaka unataka kuniua. Haya, labda amekutafutia kazi mahali, unatakiwa uende ukaifanye hiyo kazi Jumatatu, lakini kwa bahati mbaya Jumapili ukamuudhi. Ile ile Jumapili ulomuudhi kashapiga simu kule kwenye kazi, Abdurrahmani msipokee hapo kwenye hiyo kazi tena, msimpe tena, kwa sababu mimi huko nyumbani amenikosea kaza kaza kaza. Ashawaambia mabosi zako kwamba wewe umekamatwa na message kwamba wewe umekuja nyumbani umechelewa, umekuja alfajiri nyumbani, hajui kwa nini umekuja alfajiri nyumbani, hajui zile message umetumiwa na huyo Mariam kwamba uko wapi, mbona hutumi hela, hajui labda ni biashara mnasema. Yeye kashapiga simu kwa wale mabosi ambao wanatakiwa kukupa kazi, kashakuchafua kule. Yeye tayari kashaharibu, mimi kama umemwaga ugali mimi namwaga mboga sasa. Tukose sote sasa. Tukuone sasa na wewe wanaume wako kama bila kazi utafanya nini? Sasa wewe mwenyewe hapo sasa ndo unatakiwa utafakari kwamba kosa hili tu huyu mwanamke amesonga mbele namna hii mpaka ameharibu mpaka ya kazi yangu ambao watu watakiwa waniheshimu kule siheshimiki. Je, huyu mke siku nikimfanyia kosa kubwa huyu mke atanifanya nini huyu mke? Naona. Sasa haya ndiyo mambo ambayo inabidi uyaangalie kwa makini. Katika talaka unaweza ukaanza, kwa sababu siku zote mtu akikosea kuna misamaha, lakini unaweza ukaanza na moja kisha ukaona hakuna mabadiliko ukasonga mbele. Mwenyezi Mungu ametufunza tusamehe, na yeye mwenyewe pia ni mwingi wa kusamehe. Kama makfira zipo, basi na sisi misamaha tuiendeleze katika maisha yetu. Tusamehe na tujue kwamba kuna nafasi ya pili. Lakini nayo tena ndo usiwe wewe ndo chuo cha mafunzo ya uadilifu kwamba mtu amekukosea mara 20 bado asema tu nampa chance ya mwisho maana shankosea mara 19, ngoja saizi anikosea 20 sasa. Sasa wewe ndo usiwe hivyo sasa. Nayo misamaha ikimzidi mtu anakuchukulia poa, anasema atanifanya nini huyu, hana usemi kwangu. Mtu akosee mara moja, mara mbili, ikifika tatu unajua tu huyu ni mazoea, aidha utakaa naye au utatafuta mbadala, utafanya nini.